Ofisi ya mwanakemia mkuu imenunua vifaa vipya vya uchunguzi wa DNA kwa ajili ya kufanikisha uchunguzi wa jinai nchini. Mashine moja ambayo imezinduliwa hapa Nairobi imegharimu serikali milioni 40 na inatarajiwa kuchunguza sampuli 24 kwa wakati mmoja, na muda wa uchunguzi utakuwa ni dakika 45. Matokeo yatasaidia katika kushughulikia kesi dhidi ya wahalifu.
Waziri Matiang'i hakuamini macho yake kuhusu alivyoona kwenye meza hii akipokea ripoti kutoka maafisa wa maabara ya serikali kuhusu mtoto wa umri wa miaka 10 aliyebakwa. Kesi hii ya mwaka huu ni moja tu miongoni mwa nyingi ambazo zinashughulikiwa hapa kila siku. Familia hutafuta ukweli kuhusu wanaoshukiwa kuhusika na ukatili huo.
We've been having concrete evidence before. All that we are going to do now is to increase our capacity, which means that the output that will be generated by the equipment that we have acquired is a lot higher than what we used to have before.
Kituo hiki hupokea ithibati za visa 300 vya mauaji kama hiki, huku sampuli kuhusu visa 400 vya ubakaji zikichunguzwa hapa kila mwaka.
Defilement cases will be handled a lot faster.
Katika maabara ya Nairobi kuna maafisa 80 huku Kisumu na Mombasa zikiwa na 40 kila moja. Changamoto kuu kwao ni majukumu ya kufika mahakamani kutoa ushahidi katika kesi mbalimbali, mbali na kufika katika maeneo ambao uhalifu umetokea ili kukusanya ushahidi ambao utachunguzwa na kupata DNA ya kuwatambua wahalifu. Kazi hiyo hufanya matokeo kuchukua muda mrefu kuwafikia wanaosubiri.
The government chemist moved to our ministry. We have been following the instructions we were given by the president to reform it, ensure that it's properly funded, and grow its capacity to support investigations in the country.
Cases which are brought by the DCI or the National Police for analysis will be analyzed on arrival.
Kwa wanaotaka kujua wazazi wao ni kina nani, mwanakemia mkuu anasema ikiwa hakuna wateja wengi, basi katika muda wa kati ya siku 3 na wiki moja utaweza kujua babake mtoto ni nani. Teknolojia hii ambayo imezinduliwa hii leo na Waziri Fred Matiang'i inatarajiwa kuhakikisha kwamba ushahidi upo wa kutosha kuhakikisha kwamba waliotekeleza uhalifu wanakamatwa na kufungwa. Leila Mohamed, NTV, Nairobi.